Semaji, vipi kwanza uko poa?
Ya, niko poa.
Mambo mazuri kabisa eh?
Safi kabisa.
Sawa, walau tupitishe kwa namna ambavyo vitu tulivyoviandaa leo, tulivyovifanya leo na ambavyo tumeviweka hii leo. Vinaweza vikawa alama vikaishi leo leo, au pengine tunaweza tukavishuhudia kwenye tukio lingine ambalo kesho linafuata.
Tumefanya maandalizi makubwa ya kufanya tamasha letu kuwa bora na tumeweka vitu vingi vya kufanya tukio la kupendeza, na bila shaka wanasimba wenyewe wameshuhudia ubora wa tukio letu. Tunachotegemea kuona baada ya hapa ni mwendelezo wa kuendelea kuigwa. Kitakachobadilika kutoka kwenye tamasha letu kwenda kwenye tamasha jingine litakalofanyika baada ya leo ni mabadiliko ya rangi tu, lakini kila kitu kitabaki vile vile. Kuna watu wanasafiria akili yetu, kuna watu wanasafiria ubunifu wetu, kuna watu wanasafiria muda wetu. Yaani sisi tuumize kichwa, tutafute akili ya kufanya kazi, alafu kuna watu wanakuja wanapita maumo umo, wanakuja wanafanya kile ambacho Simba tumekifanya. Kwa hiyo kila kitu ambacho umekiona hii leo kimefanyika, kesho kinakwenda kufanyika hivyo hivyo, ama kesho kutwa. Kitakachobadilika ni rangi tu. Kama sisi tuliwasha taa nyekundu, wao watawasha taa ya zambarau. Kama sisi tuliwasha moshi mwekundu, wao watawasha moshi wa bluu. Yaani ili mradi tu wapite mule mule. Na sisi tumeendelea kuwa mfano, na sisi tumekubali kutumia akili zetu kwa ajili ya kuwanufaisha Watanzania wote ambao wako tayari kuiga na kujifunza kutoka kwetu.
Ukiangalia ile jukwaa ambalo limetengenezwa zaidi ya siku 7 na kuendelea. Muda kutoka leo hadi tukio lingine ni muda mchache. Kwa maana jukwaa wanaweza wakatumia hili hili. Lakini vipi kuhusiana na mziki ambao tumeusambaza karibu uwanja mzima? Ni huo huo ambao utatumika?
Kwanza ni kwa mara ya kwanza kwenye tamasha la mpira inatumika stage ya namna hii. Mara nyingi tumekuwa tukitumia zile stage za kawaida zinakuwa chini, wasanii wanakaa juu wanacheza. Safari hii tukasema hebu tubadilishe kidogo mazingira, kwa sababu kwanza uwanja unaruhusu, acha tufunge stage ambayo itakuwa na muonekano wa kitofauti. Tukawasiliana na Majizo kupitia Jizo Sound, tukakubaliana naye, akatupa mpango wake, tukampa mahitaji yetu, akafunga stage hapo, na kila ambaye aliingia uwanjani alishangaa kuanzia jana kwenye rehearsal, yani Simba wanaweza akafanya kitu kama hiki. Wengine sasa ambao wamezoea kuserereka na wenyewe wakaona isiwe tabu, na wenyewe wakapita kwenye mziki huo huo kwa ajili ya kuiga kile ambacho Simba tumekifanya.
Sawa, kwa namna ambavyo tukio mliona kiujumla, standard ya kesho itaendelea kubaki vile vile, au watu ndio watapita tu mumu kumiti zile standard, au hawatafika kwenye ile standard?
Ni ngumu kumiti standard ya Simba. Sisi tunafanya beyond level, tunafanya nje ya akili ya kawaida ya mwanadamu, tunafanya kwa kiwango cha kujitoa na kujitolea, tunatumia akili na maarifa makubwa, tuna timu ya wataalamu ambao wana uwezo wa kufikiria. Unajua hii Simba Day haiandaliwi wiki moja ama wiki mbili au miezi miwili. Ni tukio ambalo linaandaliwa nusu mwaka mzima. Kwa hiyo usiwezi kulinganisha na mtu ambaye akiona kitu kimetokea ndo anaibuka nacho, akiona kuna trend ndo anaibuka nayo, hana pre-plan. Ni ngumu kuwa na tukio bora kama la Simba Day.
Wanasemaje kila line?
Asante sana.
Unakwenda kulala au
Tuenda kula, kulala
kula kulala? Na nani unakula?
na familia.
Ah, uko na familia.
Nimekuja na familia yangu yote, wote tuko hapa leo, kuanzia mke, watoto, watoto wa dada, watoto wa kaka, wote wamekuja kwenye sikukuu ya Simba Day.
Sasa hela unayo kwenda kuwalisha watu wote hao.
Kiingilio laki moja moja kaka. Mimi nishavuka huko.
Sawa, kila la heri bwana.
Na sasa hivi tunaenda kula hapo Serena.
Serena. Hoteli ni hali ya nyota 5.
We sasa mimi nina shida gani?
Unahitaji kupiga picha?
No, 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 no.
Kuhojiwa?
No, no.
Dereva.
Mwenye dereva. Ukatumwa.
Mimi naingia wapi hapo kaka?
Wewe nenda Tabata maji chumvi ukapumzike.
Pika muziki. Ah, kila.